Leo tuna mmea wetu hapa, huu unaitwa Purslane au Portulaca oleracea, hiyo ndo scientific name yake. Ni mmea ambao ukipita mashambani ni mmea ambao unaota sana, sio?
Ndiyo.
Hata una haja ya kwenda kuotesha.
Ndiyo.
Lakini wengi tunang'oa, tunafanya tunasema kama ni gugu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini ukiacha hivyo, kwa sisi hapa wakulima, huu ni mmea ambao una faida nyingi sana. Kwa sababu ni mmea ambao una madini ya phosphorus, ambao tunafahamu phosphorus ni muhimu sana hata ukiotesha mmea ndo tunasema ni P, si ndio?
Mm.
Ndo mwanzoni mizizi inataka hiyo kitu, lakini una nitrogen ambao ni nzuri kwenye leaves, lakini ni mmea ambao una contain magnesium nyingi. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini pia tunasema calcium. Tulikuwa tunasema kwenye kale kuna calcium, lakini huu ni kati ya mmea ambao una calcium nyingi. Lakini tofauti na calcium, tumesema ni mmea ambao unakusaidia sana kwenye macho kwa sababu una beta carotene nyingi kushinda hata carrot. Ni jamii moja kama spinach au mmea mwingine huu hapa. Unaweza kuona huu ni tutauelezea siku nyingine. Huu mmea historia yake, kuna baba mmoja alinipa, anafanya kazi pale Kia. Yeye anauita Canadian spinach, lakini ni jamii moja na hii hapa purslane. Sasa ni mataifa mengi sana wanaotumia. Ukienda kwa mfano kama IRAQ, wao wanatumia sana, anapika hii hapa, anaweka kitunguu, anaweka nyama, anaweka na karoti za kutosha, anachanganya, ndo anatumia kwenye ubwabwa, anakula. Lakini kuna wengine ili apate nutrients zote za huu mmea, wanautumia kama kachumbari. Wanaosha vizuri na maji ya vuguvugu, wakishauosha anakata vitunguu swaumu, anakata cabbage, anakata tango, anachanganya. Kwa hiyo ni kati ya mmea ambao una rehemu kidogo, tunasemaga cholesterol. Kwa hiyo ni kati ya mmea ambao tunashauriwa tutumie.
Tutumie.
Japo unajua watu wengi sana tulizoea kuona kama gugu mashambani upo tunaungoa kama kawaida, si ndio?
Ndiyo.
Na baadhi ya watu wanautumia kama kulisha mifugo. Ukienda NAMIBIA wao watu hawaiti purslane, wanaita pigweed. Kwa nini wanaita pigweed? Sababu ni jani ambao wanatumika kulisha nguruwe. Japo wanachemsha kidogo wanawalisha, hata kuku pia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana kansa ilikuwa ina grow, huu ni mmea ambao una stop cancer isiendelee kukua. Lakini kwenye mtu mwenye shida ya UTI ni best. Kuna mtu ana shida ya tunasema stroke, moyo, basi huu ni mzuri kwa sababu una magnesium, lakini pia una potassium ya kutosha. Sasa leo sisi Kilimo Halisi tumesema huu mmea tutoe hapa tuelezee watu, lakini watu wanachanganyaga, ndio maana nimeweka mimea mingi hapa. Kuna huu hapa purslane, lakini kuna mmea mwingine huu hapa huu. Umeona? Ambao ukiunali unakuwa kama unatoa maziwa. Sasa ni tofauti na hichi kitu jamani. Hii ukiicheki ni ukikata ni simple kabisa.
Ni simple
Dogo moja tu nikatie jani la baby spinach pale, afu utaona inafanana kabisa na Anuari. Naomba nikatie baby spinach pale, kakate jani lake afu niletee. Inafanana kabisa, lakini hii hapa, hii ukiona inakuwa ni tofauti kabisa. Yenyewe inakuwa kwanza yenyewe inatoa vitu kama vimbegu mbegu hivi. Hivi. Ambao kwa Kiingereza huu unaitwa weed snake. Na wenyewe tutaelezea kazi yake siku nyingine. Salma anafahamu. Salma, umesema huu mmea wewe unafahamu kama una tiba nini? Njoo njoo ongeze sauti watu wakusikilize. Unafahamu kama tiba nini?
Mmea ni mzuri sana, unatibu, unaweza ukatibu vidonda vya tumbo pia, unasaidia vidonda vya tumbo kwenye kwa mtu, kama mtu ana chango kwa mtoto unamchemshia anakunywa. Ni mzuri kwa mambo ya tumboni tumboni sana. Mzizi wake hadi kila kitu, kama saidia vidonda ndo vinaanza kuchemka chemka, unasikia vibaya, Unautafuna kama mwenyewe unaosha unatafuna.
Vidonda vya tumbo.
Ni mzuri kwa kweli.
Lakini unaonaga wengi wanachanganyaga huu mmea, anachanganya na majani ya kukamanga na ile tunasema ikingili.
Kokomanga.
Ikingili.
Ikingiri pia.
Bibi ulinifundisha inaitwa nini? Ikingili.
Ikingiri.
Labda kitu kimoja tu tuambie, mimi mmea sio kama naifahamu yote. Mingine mimi nauliza kwa watu wananiambia, kwa mimi nazi collect hizi information na kuja kuwaleteni nyinyi. Kwa hiyo sio kama mimi najua kila kitu. Kuna kama huyu ikingili nafa, unajua ikingili kule Mbeya wanaitaje? Mzungwa. Ndio ile kule na yenyewe pia ni dawa, unaweza kuchanganya na hiyo nani. Kwa hiyo hii ni baby spinach. Nilikuwa nataka nikuoneshe kitu kimoja uone kwamba ni mmea ambayo yote umeona asili yake maji. Lakini sasa ukija kwenye hii hapa purslane, same in price. Hii hapa, hii ndio purslane. NAMIBIA pia ukiacha kama wanalisha mifugo, lakini pia wanapenda kuchanganya na cabbage. Lakini mtu mwingine anachanganya na spinach ya kawaida, alafu ndo anakula. Kwa mwisho wa siku macho yake yanakaa vizuri, lakini unapata virutubisho vingi sana. Kwenye caption hapo nimekuandikia kila kitu. Siwezi nikakuelezea kila kitu ambacho kinatibiwa na mmea.
Miche yake hatuna, ila tunaweza tukakuelekeza, nenda kwenye bustani yako nyuma kaangalie kama ipo, chuma tumia. Hii hatuna miche jamani. Lengo la kutoa hii elimu sio kwamba tunauza hii miche, hatuna. Mtu yote anaweza kaipata sehemu yote ambayo yupo. Cha msingi, kama ni shambani, hakikisha hilo shamba hawaja spray dawa za magugu. Najua zinasababisha kansa. Kama ume spray dawa za magugu afu kala, mwisho wa siku itafanya nini? Itakuwa affect. Kwa hiyo uhakikishe ni sehemu ambayo iko salama. Lakini pia tunatoa warning kwa mama mjamzito haruhusiwi kutumia hii hapa. Lakini yule mtu ambaye anakuwa na historia ya kuwa na mawe kwenye figo, hii hapa pia sio nzuri kwako. Reason tumeandika hapo chini why. Yes. Kwa karibu Kilimo Halisi, obvious tutajifunza vitu vingi. Lakini hapa tuna mahindi leo na viazi. Nu, wateja wetu kama wakinunua miche, wape viazi. Kama viazi wamekataa, hakikisha unawapa mbegu. Unampa mbegu kidogo aoteshe apate mbegu ya viazi. Lakini na haya mahindi pia. Haya mahindi nimeyachuma asubuhi.
Ni matamu.
Mwangu tumpe mashavu na lina. Unaitwa nani? Gift. Gift. Bana, hapa Kilimo Halisi tuna mwanafunzi wetu mmoja hapa Gift bana. Yeye bwana amefanya vizuri sana kwenye mtihani wake. Watu wasema oh, labda mtu akila viazi labda ana akili. Huyu bwana ampata 1. Alafu shuleni kwao 1 ni hiyo moja. Kuna mtu mwingine anapata 1 shuleni kwenu? Tumpigie makofi kidogo jamani. Anapata vizuri. Sisi hapa tunasema kwanza tutaendelea kumsupport, tutamuunga mkono. Lakini na wengine pia hata kama umeishia form 4, kama kuna kitu na dream ya kukifanya, ni muda sasa wa kuanza kuangalia kwamba nataka nijifunze kitu fulani zaidi na mimi nikifanyie kazi, ndio? Sababu form 4 sio mwisho kwamba eti ndio umeshamaliza hutaki kujifunza kitu kingine. Mimi unavyoniona hivi najifunza kila siku. Najifunza vitu vipi, hata kama kina gharama nipo tayari nilipe pesa, lakini nikifahamu. Kwa hiyo elimu takiwa itafute kila siku. Maana kuna watu waga wanaulizaga, oh, hapo nani wasomi? Umeona, mmoja wapo ni mwanafunzi ndio amemaliza form 4 lakini tupo naye hapa kila siku. So natoa wito kwa watu wengine pia ambao walikuwa wanatuchukulia poa kilimo. Washangaa kwenye mtihani unapata 6 afu kilimo na kizara. Huyu apata 1 afu anafanya kilimo. Kwa hiyo mtu yote kilimo akichagui mtu yote, kwa sababu mtu yote ambaye yuko duniani lazima ale, si ndio?
Ndio.
Rais wa Marekani anakula.
Anakula vizuri.
Kwa hiyo ni nini kinamsaidia? Kilimo.
Ni kilimo.
Lakini wewe umetuambia hii purslane, utupe story yake. Wewe huu mmea ulikuwa unafahamuje? Ushautumia?
Ndio.
Umeutumiaje huu mmea?
Kwa kwenye mboga. Yaani
Kwenye mboga? Ulikuwa unachanganya nini?
nachanganya kama ni mchicha nachanganya na hiyo.
Na hii hapa pia.
Eh.
Hongera kwa. Mimi mwenyewe nimejifunza lakini sijaitumia. Ndio nikaanza kufuatilia wiki iliyopita, ndio mmea ambao nimeanza kudili nao sana. Kufuatilia, lakini nikaangalia ni nchi nyingi sana wanatumia. Nikaona Iraki, AFGHANISTAN wapi? Watu wengi wanatumia vizuri kabisa. Japo mmea yule baba alivyonipa, mimi mtu ukinipa kitu sikitumii kwanza. Lazima nikitafute kwanza ni nini. Nikaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo na wewe pia unaangalia Kilimo Halisi. Tukuonesha kitu usiende tu direct papo, na wewe nenda jiongeze, uliza, njoo hata inbox niulize vizuri, kama kitu hujakielewa nikuelezee fresh, usije ukaharibu. Japo ukija inbox wangu mimi sio bure. Mimi nitumie muda wangu afu nikuelekeze bure. Labda hapa Instagram soma bure, lakini ukija inbox natakiwa niletee makaratasi. Bye.